Gossip Mic ya SamMisago TV, karibu sana. Mimi ni Mr. Storyteller wako nafahamika kama Rama. Mengi tunazungumza kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Hivyo wadau wakaniomba bwana, mchungaji Mashimo tuna mengi sana tunataka kusikia kutoka kwake. Nikaona sio kesi nimtafute mchungaji Mashimo tuongee naye mawili matatu ambayo yanaweza yakakujenga pia na pia anaweza kanijenga mimi pia. Habari yako mchungaji?
Habari yangu ni njema tu, habari ya kwako?
Njema kabisa, karibu sana kwenye studio za SamMisago.
Nimefarijika sana kuitwa ndani ya studio kubwa kama hii ya SamMisago TV.
Yes. Yes.
Hakika hata mimi nimejisikia fahari kubwa sana.
Na sisi tunafurahi kuona mchungaji umejisikia fahari sana kufika kwenye studio zetu.
Asante sana.
Mchungaji, kwanza tuanzie huku kidogo. Mchungaji Mashimo ni mchungaji wa aina gani?
Mchungaji Mashimo ni mchungaji wa kibabe,
Wa kibabe? Ukiwa una maana ya
ambaye ninahubiri injili za kibabe, hazihitaji kumwomba mtu anisikilize, bali kumlazimisha mtu asikilize.
Okay.
Habari ya kuamini ni ndio hiari yake.
Sawa sawa.
Habari ya kutoa sadaka ndio nini? Hiari yake. Lakini kwa habari ya injili, injili lazima wahubiriwe. Mchungaji Mashimo ameteuliwa na Mungu kwa ajili ya kupeleka habari njema kwa mataifa yote, pamoja na kupewa jukumu la kutoa unabii kwa viongozi mbalimbali.
Yeah. Sawa sawa.
Labda tu nimalizie kusema kwamba watu wengi wanasema kwamba kwa nini huyu nabii anatoa tu nabii kwa watu mashuhuri, watu maarufu, inakuwaje huyu mchungaji? Mbona hatumwelewelewi? Labda tu kwa msingi kabisa, kabla hatujasonga mbele, ni kudokeza kidogo tu kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 10 mstari wa 11 imeandikwa, wakaniambia imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na mataifa na lugha na wafalme wengi.
Sawa sawa.
Huyo ndio mchungaji Mashimo ambaye ndiyo mchungaji wa taifa hili na nabii wa Bwana majeshi. Na kama mmewahi kuona SamMisago TV, mara nyingi nabii zangu ninazitoa mbele ya vyombo vya habari.
Sawa sawa.
Watu ukiwafuata wenyewe, ukiwaelewa, ukikataa kwa nafasi ya kusikiliza. Sasa Mungu ameshanipa kibali hicho, ninaleta vyombo vya habari, ninautoa unabii mbele ya vyombo vya habari ili anayesikia sasa ujumbe wake umfikie kupitia nini? Vyombo vya habari, unabii wake. Na nakuwa na uhakika kwamba yanayotolea unabii lazima atimie. Ndio maana kwa na nini?
Sawa.
Na uhakika wa kutoa vyombo vya habari na kutoa unabii na unakwenda.
Nice. Unachukuliaje changamoto za kuambiwa kwamba wewe ni mchungaji feki, unapenda tu kiki, unatafuta kiki?
Kwanza kabisa niseme kwamba wanaosema kwamba mimi ni mchungaji feki ni wenda wazimu. Wamechanganyikiwa na akili zao ni mbovu. Kwa sababu gani? Ukiniambia mimi ni nabii feki, lazima uwadhibishe wa Tanzania. Unabii wangu feki ni upi?
Sawa sawa.
Ukisoma neno la Mungu, Kumbukumbu la Torati 18. Mfano tu simple tu.
Yeah.
18, Kumbukumbu la Torati 18 na ule mstari wa 20.
Sawa sawa.
Inasema kwamba lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambao sikumwagiza kulinena, au akayanena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa.
Yeah.
Melazuri, mimi nitawainulia nabii.
Sawa sawa.
Anasema hata 19, hata itakuwa mtu asema kwamba
Yeah.
nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno alilosema Bwana? Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo hilo wala kutimia, hilo ndio neno asolinena Bwana.
Sawa.
Kwa kujikinai amenena huyo nabii, msimwogope. Sasa lazima watu wasimame waseme, mchungaji ulitabiri hiki, mbona kijatimia? Hapo ndipo nitakuwa nimeongea uongo. Lakini nabii zangu nyingi zimetokea. Tumetoa nabii mbalimbali, Watanzania wanajua, na unabii wa mwisho ni wa Kangirogola kutumbuliwa
Na yakatimia.
tokea mwaka jana mwezi wa 10 na mwezi wa 11 nikarudia, na mwezi wa 12 nikarudia kwamba Mungu amekunguta uwaziri wa Kangirogola, na akasema mwezi wa kwanza hatakuwa waziri, maana Mungu amekunguta nini? Waziri wake. Ni baada ya Kangirogola kuingia kanisani kuzima mziki na nyuma vile vile kumtoa yule kamishna wa magereza ndani ya ukumbi wa vikao, akaamua kumtoa ndani ya ukumbi. Tayari Mungu alikasirika. Nilimfuata kumwonya Kangirogola lakini hakunielewa. Nikatoa unabii Kama jinsi Mungu alivyonituma nitoe unabii juu yake na ukatimia. Sasa upi unabii wangu wa uongo?
Sawa. Well, na huu ni mwezi wa pili, of course ni mwezi wa mahaba. Wewe kama mtumishi wa Mungu unazungumziaje siku ya Valentine Day?
Mwezi wa mahaba. Mahaba.
Yeah.
Kwa kweli sisi Watanzania wote tuna kasumba moja. Tunapozaliwa na tunapokuta utamaduni fulani unaoendelea, watu tunauunga mkono. Na baadhi ya viongozi wetu wa dini waliotutangulia pia walitueleza nini maana yake. Maana ni siku ambayo wanaoadhimisha mtu ambaye alisimama kutetea ndoa za watu wanaopendana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi sina doubt juu ya swala hilo, sababu ni siku kama siku zingine.
Okay. Nice. Tetesi za kwenda Kenya. Juzi kati kipindi napitia pitia kwenye mitandao ya kijamii nilikutana na moja kati ya issue ambayo inahusisha wewe kwenda Kenya. Je, ni kweli unakwenda Kenya, na kama unakwenda Kenya, unakwenda Kenya kwa issue gani?
Kwanza mimi ni mbeba maono ya ushindi wa rais wa Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Okay.
Nafikiri simu yangu kidogo imedoubt hapo, ningewaonyesha. Mimi ndiye nilitoa unabii wa Uhuru Kenyatta kwa rais wa Kenya, na nikatoa unabii wa 2016 uchaguzi utakavyokuwa wa Kenya, watu migomo utatokea na atapangiwa hizo taratibu, nini kitatokea, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta atashinda, na baada ya kushinda nini kitatokea, kwamba matokeo atapingwa, ataenda pa mahakamani na atashinda. Kwa nilitabiri yote hayo na kwenda kwa sababu ni nchi ambayo rais anayetawala mimi ndiye mbeba maono ya rais wa Kenya. Kwa nikienda Kenya ninakwenda pia kwa majirani zetu, sababu pia ni nchi ambayo mimi naipenda kwa sababu tayari ni Kenya ni nchi inayotuelewa Tanzania. Tumekuwa kama ndugu, tuna umoja, tuna ushirikiano, tuna upendo. Kwa ninakwenda kule vile kutimiza maono ambayo Mungu alinipa.
Okay. Nice. Mchungaji, swala la kifo baadhi ya watu wamekuwa wakilichukulia poa sana, na sometimes umeona wengine wanalitumia kama kiki hivi kwa ajili ya kusogeza baadhi ya kazi zao hususan kwa wasanii. Wewe kama mchungaji, mtumishi wa Mungu, unazungumziaje swala zima la kuchukulia poa kifo, watu kujizushia wamekufa lakini kumbe haiko hivyo?
Mimi sio kama. Mimi sio nani? Mimi sio kama. Mimi ni mchungaji. Mimi sio kama mchungaji. Mimi ni mchungaji wa taifa. Ni nabii. Sio kama. Maana kama halibebwi halisia. Ni la mfano.
Sawa.
Labda tu niseme jambo la msingi. Jambo mimi niliombe tu jeshi la polisi. Nilisikia kuna mwanamuziki mmoja kajizushia kifo. Kujizushia kifo kisheria ni kosa la jinai. Umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Kosa nini?
Yeah, la jinai.
Ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria, umeelewa, za nchi yetu. Umepata vizuri? Lakini vile vile kwa mujibu wa sheria za PGO, yani PGO za polisi nazo zimepambanua mambo mengi sana kwa habari ya nini? Ya jaribio hilo. Unapotangaza, unapovumisha habari za uongo ni kosa la jinai. Ndio maana hata katika unapoenda polisi kuna statement polisi. Kuna sheet statement ya polisi ambao kabla hujafanya chochote kile pale kuna kiapo pale kwamba ukibainika umetoa taarifa za uongo utachukua nini?
Sawa sawa.
Hatua za kisheria, sababu umedanganya.
Sawa sawa.
Na kisheria ni kosa. Kwanza kabisa niombe jeshi la polisi vile vile, mtu ambaye kuna msanii mmoja ninamkumbuka juzi kati ajitangaza kifo. Baadaye asema ni meneja wangu, awe ni meneja, awe ni yeye, wale watu wachukue hatua za kisheria. Na kwa sababu ajizusha kifo na huyu msanii hawezi kuendelea tena. Umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Sababu alikiri kitu hicho. Na maana hiyo sio kiki. Tayari ameua kazi zake na hawezi kuinuka kamwe. Hawezi. Yaani hawezi kuinuka kwa sababu amefanya jambo la kujikinai mwenyewe.
Sawa sawa.
Na kama ni meneja wake amefanya jambo, sababu meneja anazungumza yale anayoambiwa na nani? Na huyo mtu anaye manage, msanii wake.
Msanii wake.
Sababu meneja hawezi kujitungia kitu, lazima ashirikishane. Mmenipata vizuri?
Yeah.
Walishirikishana jambo hilo. Kwa hiyo hilo jambo haliwezi kuwa baraka kwake. Kwa mimi niseme tu hawa watu wanitafute popote walipo. Umeelewa? Hii niwekee mkono.
Sawa sawa.
Wafanye toba. Wasipofanya hivyo ule mziki hawezi kusonga mbele. Mimi nasema tu wakiamini sawa, wakinitukana sawa, lakini mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii wa Bwana.
Eh.
Kwa mujibu wa sheria za Tanzania wamefanya makosa, na kwa mujibu wa neema ya Kristo wamefanya makosa.
Eh. Sawa sawa.
Kifo, neno kifo lina siri nyingi sana. Unapolitamka kwa ajili ya maisha ya mtu, anajua yeye mwenyewe kibiashara, kikazi, kifamilia, kimaendeleo. Na muda mwingine anawa nyota yake. Kwa kama kweli Wanahitaji Mungu awasamehe, wanifuate ili niweke mkono juu yao. Niwaongoze sala ya toba kupitia jina la Kristo ili waweze kuwa salama. Tofauti na hapo hawezi kuinuka. Yaani kuinuka hainuki. Na huu mwezi pia hawezi kuvuma. Maana na zile kazi zinaanza kufa na kusaulika sasa, malazi na shida zitawapata. Ili sasa ile kile kifo ambacho walichokuwa wakivusha kikatimia kiuhalisia. Tunamwona yule nabii wa South Africa. Nanili anaitwa Alfanani Lukau yule.
Yeah.
Alimweka mtu wa jeneza akamsingizia kifo na yule mtu akakubali. Mwisho wa siku mtu aliyekubali kushiriki hilo jambo ndio alikufa baada ya siku mbili tatu. Na mimi nilisimama nikapinga kabisa. Alfa Lukau ule nabii alitafuta kiki ya namna hiyo. Nikafufua mtu. Lakini baada ya wiki mbili mtu alikufa. Na nilisema wazi mtu lazima afe.
Na ikatokea kweli.
Na ikatokea kweli. Manabii wengi Tanzania walinipinga, Tumchoka alinipinga, akasema hapana, nyinyi mtanipinga mimi, lakini hamwezi kupinga unabii wa Bwana.
Sawa sawa. Wanawake wengi wanapitia wakati mgumu sana kwenye ndoa. Yaani wengi sana wamekuwa hawaolewi na imekuwa haifahamiki kwamba shida ni nini. Wewe ni mchungaji wa Mungu, mtumishi wa Bwana. Unafikiri pengine labda ni nidhamu za ndoa hawana?
Sio kweli. Issue sio nidhamu ya ndoa.
Yeah.
Twende kimaandiko, twende kimaandiko ili tupate majibu mazuri.
Sawa sawa.
Ili nisitumie akili yangu mwenyewe, ili akina mama niwaambie. Kwanza kabisa akina mama wanatakiwa wajitambue.
Sawa sawa.
Wao ndio wanaomuongoza mwanaume.
Sawa sawa.
Hakuna mwanaume duniani anayejiongoza mwenyewe. Umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Hakuna mwanaume duniani anayejiongoza mwenyewe.
Sawa sawa.
Labda tu niseme tu jambo la msingi. Biblia inasema kwamba mwanamke ni jeshi kubwa. Wanawake wengi wamepoteza ufahamu wao mzuri.
Sawa sawa.
Wamepoteza nini?
Ufahamu wao mzuri.
Ufahamu wao mzuri. Neno la Mungu limeandikwa kwamba kama pete ya dhahabu puani mwa nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asikuwa na akili. Wanawake leo wamepoteza ufahamu wa kutambua thamani zao. Umenipata vizuri? Wamepoteza nini?
Thamani zao.
Thamani zao. Mwanamke ni jeshi kubwa. Na mwanamke haongozwi na mwanaume. Hakuna mwanaume mwenye uwezo wa kumtawala na kumwongoza mwanamke duniani. Hatatokea. Umempata vizuri?
Sawa sawa.
Sababu nguvu hiyo alipewa mwanamke. Ndio maana wakati mwanamke amefanya makosa pale, Mungu alimpa mwanamke mamlaka ya kupambana na mabaya.
Sawa sawa.
Na ndio wengi wanavyopoteza ni mwelekeo. Na ndio Biblia inasemaje? Kama pete ya dhahabu puani mwa nguruwe. Nguruwe tunajua makazi yake na malazi yake.
Yeah.
Unapomwekea ule nguruwe pete ya dhahabu kwenye pua lake, hawezi kuilinda, hawezi kuisamini. Ataipewa nini? Ataipewa kwenye matope.
Hata hicho.
Sawa sawa. Sasa hapa tumalizie kwa kitabu cha Isaya. Isaya 32 mstari wa 9. Sikia nikwambie tu jambo la msingi. Biblia imeandika hivi. Iko hivi sasa. Inukeni enyi wanawake mnaostarehe. Sikieni sauti yangu enyi binti za watu msiojali. Tena tegeni masikio yenu msikie maneno yangu, maana mtatabishwa kwa zaidi ya kidogo ya mwaka. Enyi wanawake mnaojikinai, kwa sababu mavuno ya mzabibu yatakoma, wakati wa kuvuna vitu vya mashamba hautakuja tena.
Unafikiri ni kwa nini sasa hivi kuna ongezeko la kuchukulia poa mahusiano? Pia swala zima la ngono, yani watu wengi wamekuwa wanachukulia poa sana, wanaendekeza ngono na nini, lakini mahusiano binafsi wamekuwa wanachukulia poa sana. Unafikiri ni kwa nini?
Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Bahati Bukuku. Bahati Bukuku aliimba wimbo moja mzuri sana, wimbo ambao unaitwa
Unaitwa
Mapito.
Sawa sawa. Mapito.
Mapito. Ule wimbo uliimbwa kwa maana. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwamba Watanzania tumuombe Mungu kwa sababu ni nini? Ni mapito. Umeelewa vizuri? Leo ngono imekuwa ikitumika sana. Na kuna mwimbaji mmoja Bongo Flava aliimba kwamba demu wake ni mlokole, sijui akilewa anaimba mapambio. Umeelewa vizuri? Ni namna gani yani wanajitoka mpaka wenyewe wanaamua kulichafua kanisa, kuwachafua watu wa Mungu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu yule bwana wanapenda ngono sana. Lakini kuna waimbaji ambao waliimba vitu.
Swala ndo mimi hata kanisani kwangu nilikuwa napiga wimbo wa Lady Jaydee machozi.
Eh. Eh.
Nailazimisha furaha ingawa nini moyoni na machozi.
Mm. Moyoni na majonzi. Eh.
Nailazimisha furaha ingawa moyoni mazuri. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ngono imekuwa inazoleka sana, si tu kwa mabachela, hata ndani ya ndoa wanaume wamekosa uaminifu kwa wake zao, na 95% wanaume ndio chanzo cha kuharibu ndoa zao.
Eh. Eh. Mm.
95.
Sawa sawa.
Mazuri. Kwa hiyo ngono imezoeleka sana, ni kwa sababu watu hawataki kumwamini Mungu. Ndio maana watu wengine wanaingia makanisani, misikitini kuomba dua ili Mungu awajalie, lakini wanapotoka makanisani, misikitini, wanaenda kufanya ngono. Ndio maana hawajibiwi wala hawafanikiwi. Mimi niwaambie kwamba la msingi ndani ya ngono, maana ngono ukifanya tendo la ngono, ile sio tendo la ndoa, hiyo ni ngono.
Mm.
Ukijamiana na mwanamke tayari umeingia agano, sababu damu na damu ni agano.
Sawa. Sawa sawa.
Sababu mnapoingiliana, kuna mwanamke mwingine ametembea na wanawake mwanaume karibia 100.
Mm.
Kuna mwanaume kila siku anabadili wanawake. Tayari unakuta unaingizwa mapepo ya magano mengine ambayo yanachukua nyota yako, kibali chako. Unashangaa kazi yako haiendi, biashara haiendi, unaanza kuchukiwa. Kwa nini? Uliingia kwenye mahusiano na mtu ambaye sio sahihi.
Sawa sawa.
Watu hawapendi ndoa, waingia kwenye ndoa tu.
Mm. Sawa. Mchungaji, hii kiimani yetu, yani kiimani zetu sisi kawaida tumekuwaga tukiamini kwamba ukilala na mwanamke au mwanaume ambaye ana mabalaa, yale mabalaa yanahamia kwako.
Ndio
Ili kiimani ya kidini ni kweli ama?
my brother, hiyo ni ya kweli.
Mm. Kabisa.
Yaani hilo ni swali halisia kwamba ukilala na mwanamke mwenye mabalaa na mabalaa unayapata, hiyo ni ya kweli.
Mm. 100% yani.
Yaani sio 90, zaidi ya 100.
Mm.
Kwa sababu kwa mfano kama rafiki zako ni nauza bangi, ukikutwa nao naye ni mmoja wao.
Eh. Eh. Mm.
Umeelewa vizuri?
Eh.
Wakija polisi wanafanya doria, mkutana na wanaume kuna uza bangi na nini?
Watakuzoa.
Sababu hauna kielezo kinachokutambulisha kama sio mvuta bangi. Unaweza sio mvuta bangi, lakini kama muuza bangi, kama muuza madawa kulevya. Ndio maana watu ukiangalia wanaouza unga wengi hawatumii.
Wanaozia watu ambao sawa sawa.
Wanauzia watu na kwa watu. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna na hiyo iko wazi kwa kweli. Hebu tuangalie nani? Niwape mfano tu mzuri. Niwape mfano wa mtu mmoja anaitwa Mwijaku.
Mm.
Umeelewa?
Eh.
Mwijaku alionekana kama ni mtu mwenye hekima na busara.
Sawa sawa.
Umeelewa? Alifanyaje? Alionekana ni mtu mwenye hekima, mwenye busara, mwenye misemo ya kujenga, kukemea uovu.
Sawa.
Lakini alipoonekana kuangalia picha za ngono, mwisho wa siku sasa akaenda kufanya nini? Ngono na binti mwingine. Umeelewa vizuri? Na akampiga mpaka picha. Na akajirekodi kabisa kwamba yuko kwenye kitanda na mwanamke yuko bafuni, kama mnakumbuka hiyo picha. Na mwisho wa siku ikasambaa. Na ndoto tukatoa siku zile Mwijaku alipokaa mambo yale kasaribikiwa. Sasa aendelee tena. Sasa tunamwona tena asimama asema kwamba mtoto wa nani si ni wa kwake. Sababu gani? Tayari aliingia kwenye mambo ambayo hayakuwa mtazamo wake. Akaingia kwenye mambo ambayo ya kumdhalilisha mke wake alikuwa naye. Ni shida. Leo mwanamume mwenyekiti, mama mwenye ndoa, huwezi kusema sababu kwamba mtoto wa Diamond ni wa kwako. Umeelewa vizuri? Ni upumbavu mkubwa sana. Tena ni issue ambayo ni mbaya sana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tayari ule uzalendo wake, ile hofu yake ya Mungu imeshatoweka.
Sawa.
Kwa nini? Aliamua kuangalia picha za ngono, akaamua kuingia mahusiano kama yale, na hatimaye akaanza kuna nini? Kutembea na wanawake na kujirekodi na kuziposti kwa wanawake wengine. Kwa lazima aribikiwe. Kwa lazima ukitembea na mwanaume mwenye mabalaa, mabalaa kupata. Na ijapokuwa kama kweli unataka kuingia kwenye mahusiano, bora uingie kwenye mahusiano kwa ajili ya ndoa, si kwa ajili ya kufanya ngono, kwa sababu uzinzi haukubaliki.
Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Uzinzi ni roho. Biblia imeandikwa. Mwanamume mpumbavu
Mm.
ndiye anayeingia kwenye nyumba ya mtu na kutembea na mke wa mtu.
Okay.
Biblia iko wazi hapa. Biblia Mithali sura ya 5 inasema hivi kwa ufupi sana.
Iko wazi.
Mithali sura ya 5. Ngoja tu nikusaidie kitu kimoja hapo ili ukione. Sura ya 5 anasema hivi.
Mm.
Anasema usije ukawapa wengine heshima yako, Na wakatilii miaka yako. Umepata vizuri? Wageni wasije wakashiba nguvu zako, kazi zako zikawa ndani ya nyumba ya mgeni, nawe ukazibomolea siku zako za mwisho, nyama yako na mwili wako utapoangamia. Umepata vizuri?
Yeah.
Alafu 10 nasema kwamba hivi, chemchemi yako ibarikiwe, nawe uifurahie, nawe umfurahie mke wa ujana wako, ni ya yale apendaye na papendezaye, matiti yake ya kutosha siku zote, na kwa upendo wake ushangilie daima. Mwanangu, mbona unashangilia malaya na kukumbatia kifua cha mgeni? Kwa maana njia za mwanadamu ziko mbele ya macho ya Bwana, na mienendo yake yote huitafakari. Maovu yake yeye yatampata mdhalimu, na yeye atashikwa kwa kamba za dhambi zake. Atakufa huyo kwa kukosa maonyo, naye atapotea kwa wingi wa ujinga wake. Kwa wote wanaofanya ngono zembe, lazima wakipate cha mtema kuni.
Sawa.
Jambo la msingi, watubu dhambi. Unataka mahusiano, tafuta ndoa. Kwa ndoa ni gharama bwana. Ndoa haina gharama. Kama kweli, kwa mfano mmoja Diamond alifanya birthday siku ya kuzaliwa ya Natasha. Tanasha. Mbele nzuri. Gharama aliyotumia pale ilitosha sana kufunga ndoa. Mbele nzuri. Lakini Diamond sio muoaji. Na mimi nilisema kwa kipindi cha nyuma, nakumbuka nilisoma mbele ya vyombo vya habari kwamba Tanasha hatakuwa mke wa Diamond. Lazima tuachane. Na Diamond mwaka huu atapata mke mwingine. Nilisema hilo wazi. Mmempata vizuri? Sasa ukiangalia Tanasha anapoingia kwenye mapenzi ya Diamond, haingii kwa lengo la kwamba Diamond atakuwa nani? Atakuwa mume wake. Mmoja, hana ushawishi wa kumfanya Diamond awe nani? Awe mume wa maisha yake. Kwa sababu yeye amelenga kupitia Diamond ainuke na asonge mbele kivyake.
Sawa sawa.
Kwa kila mtu hapa ana malengo yake. Diamond yuko na binti kwa ajili ya yeye amtumie kwa ajili ya haja zake za kimwili.
Yeah.
Na Tanasha yupo na Diamond kwamba Diamond awe daraja la kumvusha. Hapa kuna ndoa. Nilizungumza toka mwaka jana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa ngono haziruhusiwi. Ndoa ya Kiislamu haina gharama.
Sawa
Tuongee ukweli. Hata ndoa ya Kikristo haina gharama. Sababu ndoa ni makubaliano. Mtafunga ndoa haina gharama, haihitaji milioni, mabilioni, ni maelewano kati ya familia na mahali tu.
sawa.
Ni maamuzi ya watu wawili.
Sawa sawa.
Ni hicho tu.
Okay.
Mimi niseme jambo la msingi. Biblia imeandikwa. Biblia imeandikwa.
Imeandikwa
Laana isiyo na sababu haimpati mtu. Laana isiyo na sababu.
isiyo na sababu.
Dada yangu Wema Sepetu mimi nampenda sana. Sababu nimebeba maono yake kwa muda mrefu sana.
Okay.
Umeelewa? Namwombea, nafunga kwa ajili yake. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Lakini kama marehemu Kanumba alimwambia maneno hayo, elewa kwamba maneno naumba.
Sawa sawa.
Kwa mfano sasa tuna mchawi. Mchawi hana uwezo wa kukuloga wewe wala mimi. Mchawi anachokifanya kwanza anakujengea hofu.
Yeah.
Mchawi akupa hofu. Hofu ndio kumaliza. Umempata vizuri? Na nitamshukuru Wema. Wema ni mwepesi wa kutengeneza na Mungu. Akifanya kitu, akikosea Wema anajuta. Akishajuta anatafuta nafasi ya kutengeneza na Mungu. Hata Watanzania hili mmeshalielewa. Kwa mimi niseme kwamba Biblia inasema kwamba hivi, maandiko hayo yanasema hivi, kwa kuwa nimepewa kabisa mimi watu hawa kutoka katika wana wa Israeli, badala ya wote wafunguao mimba, maana wazaliwa wa kwanza na wana wa Israeli wote nimewatwaa wawe wangu.
Sawa sawa.
Kwa liko neno la Mungu ambalo linaleta njia. Nami nimwambie Wema, Kanumba ameshakufa. Umepata vizuri? Na laana yake haiwezi kufanya kazi ya kulikamata tumbo lake. Wema bado ana uwezo mkubwa sana wa kuzaa watoto mapacha, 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 mapacha. Na uzao wa kwanza wa Wema Sepetu ni wa mapacha.
Sawa.
Jambo la msingi tu, lazima dada yangu Wema Sepetu ifikie hatua aseme, aamini kwamba yuko Yesu Kristo anayeweza mambo yote. Ukisoma Qur'ani tukufu, umeelewa, Sura ya Imran 3:55, inasema kwamba yeyote anayemwamini Masihi Isa mwana wa Mariam Melavu amewekwa juu ya wale wasiomwamini, na waliomkufuru wataletwa hukumuni. Kwa mujibu wa Kristo na Waislamu, tunaposema Isa mwana wa Mariam tunamaanisha kwamba nani? Ni Yesu Kristo. Melavu sio nani? Kwa sisi wa Kristo. Mmepata vizuri? Kwa hiyo tumepewa ile nguvu na ile mamlaka. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba Wema Sepetu anayo nguvu, ana uwezo wa kubeba mimba tena. Ayubu akasema kwamba liko tumaini kwa mtu uliokatwa kuchipuka tena. Kwa maneno ya Kanumba hayana nguvu tena. Akubali tu kwamba Yesu ni Mwokozi, Yesu anaweza, na atafute mtumishi wa Mungu sahihi ambaye atambeba Wema ndani ya moyo wake kufanya ibada hiyo, na Wema atafunguliwa na atapata mimba.
Okay, sasa hivi China kuna maenezi ya ugonjwa wa corona na watu wengi sasa hivi wameshatangulia mbele ya haki kwa sababu ya ugonjwa huo wa corona. Africa this time ni mtu mmoja ambaye alionekana amepata ugonjwa huo, ilikuwa ni Misri. Lakini pia Kenya ni nchi ya pili ambayo ilisemekanika kwamba kuna mgonjwa pia wa corona ambaye alipatikana pale, ambaye alikuwa ni mwanafunzi, alikuwa akisoma Kenya, so alikuwa amerudi kwao Kenya. Ambaye alikuwa akisoma China, so alikuwa amerudi kwao Kenya. Wewe kama mtumishi wa Mungu, I mean, wewe mtumishi wa Mungu una maono mengi sana, unazungumziaje juu ya usambaji wa ugonjwa wa corona?
Kwanza kabisa habari ya corona, baada ya ule ugonjwa kuwa tishio sana, nikamuuliza Mungu, nini hiki kinachotokea? Mungu akanipa ufunuo kwamba corona sio ugonjwa. Umeelewa? Ni vita za kibiashara. Ni kirusi ambacho kimetengenezwa na maadui wa uchumi wa China.
Sawa.
Kwa sababu ni kirusi ambacho kinafanya kazi kwa kasi kubwa sana pindi kinapomwingia mtu. Maana ndani ya mwezi mmoja Kenya ya China tumeona watu zaidi ya 1000 na sasa wameshafanya nini? Wameshafariki. Umeelewa tulikuwa nini? Corona ile kwa sababu ni kurudisha China kiuchumi na kimaendeleo.
Sawa sawa.
Maana corona inapokuwa kazini lazima kazi zifungwe, viwanda vifungwe, umeelewa? Pasiwe na movement ya utendaji au uzalishaji. Ndipo Mungu akaniambia cha kwanza kabisa nifunge mipaka ya nchi ya Tanzania ili kirusi cha corona kisiingie Tanzania.
Sawa sawa.
Na ndipo tarehe 2 ya mwezi wa pili tukatangaza maombi rasmi, yakaanza tarehe ngapi? Tarehe 3 ndani ya kanisa la Breakthrough Assemblies of God Boko Magengeni, mwezi wa pili tukaenda mpaka tarehe 9 tulifanya kongamano la maombi ya kufunga mpaka ya nchi, na niliwaalika viongozi mbalimbali wa serikali, wakuu mkuu wa wilaya Ilala Mheshimiwa Sophia Mjema na wengine wote ili wahudhurie siku ya kutimisha ile maombi. Lakini wakati tunaendelea na maombi, Mungu akanipa ufunuo namna ya kudhibiti hiyo corona isiingie Tanzania, hiyo corona wapone watu. China kuna Watanzania wenzetu, China kuna Wachina, ni wote ni watoto wa Mungu, wale wanahitaji msaada.
Yeah.
Wanasayansi wameumiza vichwa kutafuta msaada ya dawa wamekosa, lakini Mungu akanipa neema hiyo. Kwa hiyo mimi nasema tena, Mungu amenipa password, na tarehe 20 ambayo ni kesho naanza maandalizi mazuri, kwa sababu niliomba serikali nipeke China au ongea na balozi wa China nipeke China, ili jambo nikalifanye China kule waone wamekaa kimya.
Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Kwa nini? Labda ananizalau na kadhalika. Lakini kwa sasa hivi sasa Mungu amenipa password. Na sasa kuchanganya sasa dawa. Kuna vitu ambavyo nataka nivichanganye sasa ili kupata nini?
Yeah.
Tiba nini ya hiyo corona. Tarehe 20 kesho ndo nitaanza. Melavuli. Kwa hiyo nguvu ninayo, dawa ipo, melavuli ambayo Mungu amenielekeza kwa ajili ya kufanya Wachina wafanye ndio waweze kupona. Na hiyo dawa inaponyesha kwa siku moja tu. Dozi yake ni siku moja tu.
Moja.
Siku inayofuata wakapime. Kwa hiyo na nitatoa bure. Nitatengeneza na nitapeleka ubalozi wa China.
Sawa sawa.
Umeelewa? Sihitaji malipo. Sihitaji pesa. Maana Mungu amenipa ufunuo huu ili watu wa China waokolewe. Na kukomesha hilo tatizo. Wana wa Israeli walipofanya dhambi na makosa pale kule jangwani, Mungu kuna nyoka itokeza pale akawang'ata. Akasema Musa akaandaa shaba nyoka. Sema yeyote ambaye akimwangalia nyoka atapona. Kwa hiyo Mungu amenipa hiyo password, amenielekeza nini nifanye.
Nao tarehe 20 ndio naanza maandalizi hayo, na tarehe 25 nitatangaza hiyo dawa kwamba hii hapa.
Okay. 2 weeks ago Kenya walipatwa na msiba wa late Moi. Of course iliumiza sana na iligusa nchi za karibu kwa maana ya jirani, sisi Tanzania na sehemu mbalimbali. Lakini kuna kitu ambacho kimewashangaza watu wengi kwa siku ya mazishi ya late Moi. Tumeona ni utaratibu mpya, yani kwa sisi wa Tanzania tumeona ni mgeni sana kwamba marehemu anawekwa juu ya meza ndo anaagwa, lakini sisi huku tumezoea yule marehemu anawekwa kwenye jeneza then ndo watu wanapita wanaaga, lakini wao wamemweka juu ya meza afu then wamemvalisha suti. Wewe ni mtumishi wa Mungu, hii kwako imekaaje au una nini cha kuambia watu juu ya hii ambayo imeonekana Kenya?
Hiyo ni protocol tu ambayo wamejiwekea wao. Haina viashiria vyovyote na ushirikina na chochote. Sababu hakuna maelekezo kwamba mtu akifa awekwe kwenye jeneza. Vitabu vyote vya dini havina hilo. Umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Kwamba kuna jeneza imetengenezwa, jeneza na jeneza. Mara nyingi wao wanafanya tu sanda na kuwekwa. Na sasa hizi hapa kwa sisi wa Kristo, mtu akifa ana atiwi sanda.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Mara nyingi anavishwa suti anawekwa pale. Kwa hiyo mimi nasema jambo la msingi, wa Kenya huyo ni rais wao, walitamani muone mwili mzima jinsi ilivyo, ili watu wasije labda wabadilishiwa au sio yeye.
Yeah.
Kwa walifanya kitu ambacho ni kizuri, wala hakina shida yote kabisa.
Okay.
Umepata vizuri? Ni utaratibu ambao wameona kwamba huyu ndio maana sisi wenyewe hatuna utaratibu wa kuweka mili kwenye kukausha mili afu kaweka. Kiwekwa ngapi na mheshimiwa baba yetu wa taifa pale, nasikia sasa kufika pale kila kama unaonekana. Kuna kaburi ambayo si mzee alikaushwa unaonekana mle mwili.
Yeah.
Sina hakika sio mimi nimesikia swala. Ni utaratibu tu. Sababu issue sio nini, sio mwili, issue ni roho. Pale roho haipo, ni mwili tu ambao umebaki kama ni kama kiwakilishi mtu fulani. Basi
Okay, nice. Mchungaji, nashukuru sana. Nafikiri Gossip Mic ya SamMisago TV imekata kiu ya watu ambao walitaka kufahamu mengi kutoka kwako. Tuna mengi sana ambayo nilitamani na pia watu walitamani kusikia kutoka kwako, lakini muda pia hauturuhusu. Nashukuru sana, next time tutakutafuta, tutaongea mengi sana mchungaji.
Mungu awabariki sana.